Kwenye ligi inaonyesha kabisa kama ni timu nzuri ambayo inabidi kujiandaa kisawasawa, kuwa serious, kuwaheshimu, sababu ni timu ambayo inaenda nabadilika kila siku. Mwaka jana walikuwa wazuri, mwaka huu pia wamekuwa wazuri zaidi, na ndio maana wanashika nafasi ya pili kwenye ligi. So ijapokuwa mechi zinafuatana kila baada ya mechi, kila baada ya siku tatu kuna game, kila baada ya siku tatu kuna game, ndio tatizo kidogo ambayo iliyopo, lakini hakuna namna ya kufanya, so lazima kujiandaa kwa hicho kitu. Isipokuwa ili kufanya vizuri inabidi kuwa na seriousness na kuheshimu mpinzani, na ndio mafanikio na ndio kitu ambacho kilichowafanya wapate mafanikio mwaka jana. So watabaki kwenye hiyo hiyo methodologies ya kuheshimu mpinzani na kuheshimu kazi. Swala la mechi kupangiliana kwa ukaribu ina sio tu inaweza kaathiri nani timu ambazo zimeshiriki Champions League ama Confederation, hata timu zingine ambazo hazijashiriki Champions League au Confederation pia nazo zinaweza zikaathirika, sababu muda wa pre-season kwanza ulikuwa mdogo na ligi ikaanza papo kwa hapo, mechi zikawa zimepangana kwa siku chache, so kwa performance ya wachezaji huwa inakuwa sio nzuri, sababu hawakuwa na muda wa kupumzika, na wao pia ni binadamu, na ndio maana unaweza ukaangalia hata matokeo kwenye timu ya mechi ya timu ya taifa, sababu ni wale wale wachezaji ambao wanaochezea hivyo vilabu na ndio wanaoitwa timu ya taifa. Sasa kama hawana muda wa kupumzika, sio vizuri, sio rahisi wa perform vizuri kwenye baadhi za mechi. Hata ukiangalia kama mtu kama mchezaji, sababu mchezaji naye ni binadamu, ana mwili kama watu wengine ambao unahitaji pia kupumzika. Akiwa hayupo vizuri kisaikolojia, pia performance yake inakuwa ina drop. So next time inaweza ikawa vizuri kwa kupanga kalenda ya nani ya ligi, inabidi kuangalia pia na muda wa wachezaji nao pia wapumzike ili wapate muda wa kurudi wako kwenye form nzuri. Nicho ndio ilikuwa kama ushauri wangu.
Swali la tatu.
Kesho kuhusu Mtibwa, wanahamasisha wachezaji kwa kujituma, kujua kama ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ngumu, na pia benchi la ufundi na wachezaji kwa jumla na uongozi wanaongea na wachezaji kuwaonesha umuhimu wa mechi ya kesho, sababu sio mechi rahisi. Hata nyinyi wenyewe mmeona Yanga ni timu kubwa ambao hata ikidraw inaonekana ni matokeo mabaya. Hiyo ni kawaida kwa timu kubwa. So lazima wachezaji wasibweteke, wajitume, wajitolee, wajue kama mechi ni ngumu. Bado Yanga haijapata ule muunganiko wa 100% sababu muda haukuwepo mwingi ambao ungewafanya wafanye mazoezi wote kwa pamoja, sababu baadhi ya wachezaji walikuwa timu ya taifa, wengine wakabaki. So kwa pale haikuwa na jinsi awape tactics sana, sababu wengi walikuwa hawapo. Ikabidi kwanza kwa muda, sababu pre-season ilichelewa, ikabidi wafanye sana physical. Sasa kurudi kwa hawa wengine kutoka timu ya taifa kuja kuungana na hawa wengine, tactical ikawa ni ndogo, na ndio maana unakuta muunganiko ule bado haujakuwepo. Lakini kadri siku zinavyoenda muunganiko utapatikana, sababu hapo wataenda na tactical na physical. Lakini mwanzoni ilikuwa kwanza ni physical, sababu hauwezi kufanya tactical wakati wengi hawapo, lazima wawepo wote ili mfanye tactical kwa pamoja. Lakini the way siku zinavyoenda watafanya tactical kwa pamoja na timu itapata muunganiko mzuri na itafikia hapo ambapo kulikuwa kunahitajika kufikia. Swali la pili.